Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Nachukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuja kutusikiliza hapa katika makao makuu yetu ya chama ACT Wazalendo. Kwa jina naitwa Ruqayya Mahmud Nasir, ni naibu katibu wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa. Tumewaita kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi kuhusu kutekwa kwa mwenyekiti wetu ndugu Abdul Omar Nondo. Kwa niaba ya uongozi wote wa ngome ya vijana ACT Wazalendo, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa chama kwa kusimama na kupambana nasi kwa zaidi ya masaa 18 tangu tukio la kutekwa na maafisa wa jeshi la polisi mpaka kupatikanika kwa kiongozi wetu wa ngome ya vijana ndugu Abdul Nondo. Viongozi wetu kwa namna walivyoshughulika nasi katika kadhia hii wametupa nguvu kubwa vijana kwamba hakuna litakalokutukuta lolote bila msaada wao. Mshikamano wao, ufuatiliaji wao, mwongozo wao na ujasiri wao umekuwa darasa kubwa kwetu. Tunajivunia kuwa vijana wa ACT Wazalendo na tunajivunia kuwa wanachama wa chama chetu. Pamoja na viongozi wetu ambao pia ndio walezi wetu kisiasa, tunachukua fursa hii kumshukuru kwa dhati Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu John Mnyika kwa ushirikiano wake wa kututaarifu kwa haraka kuhusu tukio hili punde tu alipopokea taarifa kutoka kwa msamaria mwema wa stendi ya Magufuli. Na hivyo hivyo kwa upekee mkubwa tunashukuru wananchi waliokuwepo eneo la stendi ya Magufuli kwa kutoa taarifa za awali na Watanzania kwa ujumla pasipo kujali itikadi za kisiasa. Tumeshikamana tena kupinga ushamba wa utekaji na tukasimama na kusema kwa pamoja kwa ajili ya haki. Ngome ya vijana hatuna sababu yoyote mpaka sasa ya kulishukuru jeshi la polisi kutokana na tukio zima lililotokea. Tunasikitishwa sana na jeshi la polisi kwa kuwa tunaiona halichukui suala la watu kutekwa na kupotezwa kwa umakini wa aina yoyote, kiasi tumebaki na maswali mengi kuhusu tukio zima la utekwaji kwa mwenyekiti wetu, ila kikubwa walichokifanya ni kutoa matamko ya jumla jumla. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tuna maswali yafuatayo kwa jeshi la polisi. Mosi, je, wamebaini zile pingu ambazo tunajua haziuzwi kama njugu au karanga barabarani zilizoanguka na kuokotwa na mashuhuda zilikuwa ni za nani? Pili, je, wamechukua hatua gani kuhusiana na taarifa za awali kuhusu Deogratius Minja, mmiliki wa gari lililotumika kumteka mwenyekiti wetu? Tatu, je, wamechukua hatua gani dhidi ya polisi katika kituo cha Gogoni ambako gari lililotumika kumteka mwenyekiti wetu lilikuwa limepaki na kuonekanika na mashuhuda wetu? Lakini nne, je, wamebaini mapolisi waliohusika kumteka, kumpiga na kumtelekeza mwenyekiti wetu katika ufukwe wa Coco Beach? Na tano, tunamtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura atupe taarifa zenye tija na umakini. Tunataka majibu yanayoeleweka na sio kutupa soga na kuleta mzaha katika maisha yetu. Somo kubwa tunalopata kutokana na kadhia hii ya mwenyekiti wetu ni mshikamano. Tumeona mshikamano wa Watanzania wote bila kujali itikadi zao. Ngome ya vijana ACT Wazalendo tungependa mshikamano huo uonyeshwe dhidi ya matukio mengine yote ya utekaji. Aidha, tunataka majibu kamili kuhusu hatima ya vijana na wapambanaji wenzetu kina Deusdedith Soka, Adinani Hussein, Dionis Kipanya, Mlei, Mbise na wengineo. Tunataka watu wote waliotekwa na jeshi la polisi warudishwe salama na haya matukio yanayoendelea ya uvunjifu wa haki za binadamu yakome mara moja. Kwa mara nyingine tena, sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasisitiza ushamba huu wa kutekana tunapaswa kuukemea kwa ukali kwa kila namna. Ni kutokana na msisitizo na msimamo huo tunaelezea na kutambua kwamba utekaji na ukiukwaji wa haki kwa yoyote ni utekaji na ukiukwaji wa haki kwa wote. Kwa kusema haya, tunatoa rai kwa vijana wenzetu, kwa uongozi na viongozi wa kitaifa na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Kuwa makutano ya kitaifa ya kupinga dhulma za utekaji na ukiukwaji wa haki unaoratibiwa na jeshi la polisi, na vivyo hivyo kupinga dhamira ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kuizika demokrasia na kuzika matumaini yoyote ya kurejesha demokrasia ya kisiasa nchini. Kwa masuala haya tunapaswa kuungana kama taifa, na sisi vijana tunapaswa kutoa dira na mwongozo, kwani ni sisi ambao ndio wahanga wakuu wa utekaji, ni sisi ndio wahanga wa sera muflisi zinazotukosesha ajira, ni sisi ndio wahanga wa kukosa mikopo vyuoni, ni sisi ndio wahanga wanaotufukuza barabarani pale tunapojaribu kupata kipato, ni sisi ndio wahanga wakubwa wa gharama kubwa za matibabu mahospitalini, ni sisi ndio wahanga wakubwa wa usafiri usiokuwa na uhakika, ni sisi ndio wahanga wakubwa wa ulanguzi katika kilimo na ufugaji. Tunapaswa kuukataa uhanga huu unaotuangamiza leo na utakaotuzika kesho. Wakati ni sasa, tuungane na kushikana kitaifa kulinda uhai wetu, kuienzi amani ya kweli, kudumisha haki na kuyafikia maendeleo ya kweli. Hakuna kutengana, hakuna kuyumba, hakuna kurudi nyuma. Yetu ni mapambano ya ukombozi wa pili yaliyoasisiwa na wazee wetu. Yetu ni mapambano ya ukombozi wa kweli. Asanteni.